La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la pili, kipindi cha kawaida cha mwaka, mwaka B, mwaka wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya kwanza hadi ya 3, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 2 aya 23 hadi aya ya 28. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Ikawa Yesu alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, "Tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato?" Akawaambia, "Hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana haja na kuona njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kuliwa ila makuhani, akawapa na wenziwe?" Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Taifa la Mungu, katika Injili tuliyoisikia hivi punde kutoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 2 aya 23 hadi aya 28, tunaalikwa kutafakari juu ya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, Mwinjili Marko anatualika kutafakari juu ya ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Taifa la Mungu, baada ya wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo walipokuwa wakipita mashambani na kuvunja masuke, Mafarisayo na waandishi walianza kuwashutumu kwamba hawakuiheshimu siku ya Sabato. Wapendwa katika Kristo, kwa desturi ya Wayahudi, siku ya Sabato ilikuwa ni siku iliyoheshimiwa sana, siku ambayo Wayahudi hawakufanya kazi isipokuwa kusali na kupumzika, ambayo msingi wake unapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 8 hadi aya 10, kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wala mtumwa wako, wala ng'ombe wako, wala mnyama wako wa kufugwa, wala mgeni aliyeko mlangoni mwako. Hivyo Wayahudi waliheshimu siku ya Sabato. Baada ya kuwahukumu wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndipo alipowajibu kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo kama Bwana wa Sabato anatualika kuutambua ukuu wake. Kama tunavyoiheshimu siku ya Sabato, ndivyo tunavyopaswa kumheshimu zaidi Bwana wetu Yesu Kristo, tukimkabidhi maisha yetu, tukimwabudu na kumheshimu, tukiyakabidhi kila kazi zetu, tukijikabidhi sisi wenyewe mikononi mwake. Hapo ndipo tutakuwa watoto wa Mungu, tukiongozwa na Bwana wa Sabato, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Taifa la Mungu, jambo la pili tunaloalikwa kulitafakari katika Injili ya Mtakatifu Marko Ni kumtegemea Mungu na si mambo ya ulimwengu huu. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu na si wanadamu kwa ajili ya Sabato. Rejea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 2 aya 27. Wapendwa katika Kristo, Wayahudi walifungwa na kanuni na sheria ambazo zilizowaongoza kuhusu siku ya Sabato. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anatuelekeza namna ya kuishi Sabato, yaani sio kwa kusali na kupumzika tu, bali ni pamoja na kutenda mema katika siku ya Sabato, hasa kwa kuokoa uhai, kusaidia wenye shida mbalimbali na pia kuwatia moyo wale waliokata tamaa. Hiyo ndiyo Sabato ya kweli. Hivyo tunaalikwa kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kusali na kutenda mema, na si kuvutwa na mambo ya ulimwengu huu, wala si kwa kuvutwa na sheria na kanuni za ulimwengu huu, ili nasi tuweze kuwa wana wa Mungu chini ya uongozi wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliye Bwana wa Sabato. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Frederick John Filipo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
na tulipokee